Kocha wa Simba Steve Barker ni kama ameanza kupiga upya hesabu za benchi la ufundi msimu ujao, na sasa ametoka kwa kocha mmoja aliyezipa shida Yanga na hata wekundu hao wa Msimbazi msimu huu, akimtaka kwenda kuchukua nafasi ya Selemani Matola anayetajwa kuondoka mwisho wa msimu. Iko hivi, taarifa za ndani kutoka Simba zinasema Barker ameukubali uwezo wa kocha Amani Josia wa Dodoma Jiji, ambaye msimu huu ni kama alikuwa na hesabu dhidi ya Yanga na Simba akizipa mechi ngumu. Josia msimu huu ameifunga Yanga akiitibulia rekodi ya kutopoteza mechi ya ligi kuu bara iliyokuwa nayo kwa mechi ya 42 mfululizo, lakini pia akitangulia kuizuia Simba kushinda ikiwa ugenini ikigawana pointi na wekundu hao kabla ya juzi kupotea kwa bao 1-0. Barker anamtaja Josia kwenda kuungana naye kwenye benchi la Simba msimu ujao, ambao ni kama anaweza kuwa bila Matola ambaye anapiga hesabu za kuondoka. Matola anafikiria kuondoka Simba akitajwa kuelekea Geita Gold ambayo ipo karibu kurejea ligi kuu bara, na anakwenda kuwa kocha mkuu baada ya kudumu Simba kwa takriban miaka 6 akifanya kazi na makocha 10 tofauti wakiwemo 9 wa kigeni na mmoja mzawa, huku yeye akiwa msaidizi. Kocha huyo aliwahi kufanya kazi Geita Gold ambapo mwaka 2016 ilikuwa ikishiriki ligi daraja la kwanza. Moja ya chombo cha habari kinafahamu kuwa Barker amekuwa na mawasiliano ya karibu na Josia akivutiwa na ufundi aliyouweka pale Dodoma Jiji, na wawili hao wamekuwa wakiwasiliana vizuri nje ya timu zao kukutana na kupeana changamoto. Nikimnukuu mmoja wa viongozi wa Simba anasema, kocha anatafuta mrithi wa Matola, naona kama anazungumza sana na Josia na anakubali sana uwezo wa timu yake. Wanazungumza sana mara kwa mara, wakikutana unaona mpira unavyopigwa utasema sio wao ambao wangeongea pamoja. Matola ni kama anataka kuondoka, kuna timu moja ikipanda tu ligi kuu ataondoka, wanamtaka na anazungumza nao sana. Mimi naona ni sawa, bora aende kurudisha ubora wake. Unakumbuka kabla alikuwa na timu bora sana. Mwisho kunukuu. Kabla kukubali kurudi Simba mwaka 2019 kuwa kocha msaidizi, Matola alizifundisha Lipuli ya Iringa na Polisi Tanzania ambazo zilikuwa tishio na kutoa upinzani mkubwa wakati huo zikicheza ligi kuu bara kabla ya wekundu hao kumbeba kiungo wao huyo wa zamani. Matola aliyetua Simba mnamo mwaka 2019 akitokea Polisi Tanzania katika miaka 7 klabuni hapo akiwa kocha msaidizi, amefanya kazi chini ya makocha 10 tofauti wakiwemo 9 wa kigeni na mmoja mzawa, huku timu hiyo ikitoa mataji mawili ya ligi kuu bara, kombe la Muungano mara mbili na kombe la FA na kufika fainali ya kombe la Shirikisho Afrika ikipoteza kwa RS Berkane ya Morocco kwa jumla mabao 3-1. Kwa sasa Geita Gold inaongoza msimamo wa Championship ikiwa na pointi 65 ikifuatiwa na Kagera Sugar yenye pointi 62 zikibaki mechi 4 kumaliza msimu huu. Kwa sasa Geita Gold inahitaji kushinda mechi 2 kati ya 4 kufikisha pointi 71 ambazo hazitafikiwa na Mbeya Kwanza wala Polisi Tanzania zilizopo nafasi ya 3 na ya 4 zikikusanya pointi 57, kwani zikishinda zitaishia 69. Akizungumzia hilo, Josia alikiri Barker ni rafiki yake mkubwa na amekuwa akifanya naye mazungumzo ya mara kwa mara kuhusu soka la Afrika Kusini, japo suala la yeye kuhitajika na Simba hana taarifa yoyote. Nikimnukuu Josia amesema,